Serikali ya awamu ya sita inaendelea kujenga mshikamano, umoja kwa kushirikiana na viongozi wa dini ili kuhakikisha jamii ya sisi wa Tanzania tunakuwa ni jamii ambayo tunamuogopa Mwenyezi Mungu na kumtii na kumtukuza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatambua kazi nzuri ambayo inafanywa na kanisa letu la Anglikana. Anawashukuru kwa kuendelea kumwombea na kumuunga mkono, na kipekee anawashukuru sana kwa misa hii ambayo pamoja na malengo mengine ilikuwa ni ya kumwombea. Na katika ujenzi wa kanisa letu ameniagiza yeye analeta mchango wake wa milioni 10, na nitaileta mimi mwenyewe. Nitaenda kwa Mheshimiwa Rais, akifungua pochi yake milioni 10 ile nitaichukua niilete mimi mwenyewe kwa uaminifu. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye amenituma, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na yeye amenituma niahidi milioni 10 ili kuchangia ujenzi wa kanisa letu. Na mimi kijana wenu naomba nichangie milioni 5. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi naye ametuchangia milioni 5. Kwa hiyo hiyo inafanya jumla ya fedha ambayo nimeileta kuweka kwenye kapu la harambee iwe ni milioni 30. Hapo vipi?
Na ndugu waamini, niwaombe ili mchungaji Katunzi aendelee kulitumikia shamba la Bwana. Anahitaji sana sala na maombezi yetu ili Mwenyezi Mungu aendelee kumuimarisha katika utume wake wa kichungaji. Lakini siku ya leo itakuwa kumbukizi muhimu kwake na kwetu sisi kwa kuadhimisha miaka 12 ya utume wake, huku kukiwa na tukio muhimu kubwa la maombezi ya taifa letu, lakini pia uchangiaji wa ukamilishaji wa kanisa letu. Viongozi wote wa dini mliopo, niwaombe sana sana sana, tunapofanya yote haya tusisahau kuwahimiza waamini wote kuendelea kuwa wacha Mungu, kuendelea kuishi wakiwa na hofu ya Bwana na kuepuka vitendo vyote vya ukatili na mauaji.